La Ufaransa kuitazama mechi hii kama ni mechi ya wao kuendelea kuandika rekodi kubwa kwenye kombe la dunia. Unajua Ufaransa ni moja ya taifa kubwa ambalo limetengeneza historia bora sana kwenye kombe la dunia, na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na kijana wake kipenzi Kylian Mbappe ndio sehemu ya kuongeza magoli hapa, kwa sababu ukiangalia kwenye the best stats, kwa maana takwimu za mwisho, ukiangalia Norway hawajapoteza kwenye mechi tano, shinda michezo mitatu, wametoa sare mechi mbili. Wakati huo unazungumzia French national team wao wakiwa wameshinda michezo minne na sare moja, lakini ukiacha general overalls unazungumzia mechi tano za mwisho kwa maana ya average performance ya mataifa haya, bado ukirudi kwenye uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, Kylian Mbappe nimemzungumza hapa, ana magoli 16, anamtafuta Messi ambaye tayari kule nyumbani kwao kwenye eneo la Pythagoras ambako tayari ametengenezewa sanamu kubwa akiwa tena amewekewa kombe la dunia, miongoni mwa sanamu ambayo limezinduliwa kule Argentina la kuenzi na kuthamini uwepo wa kiumbe aliyewahi kuzaliwa na mwanamke. Messi anafanya vizuri. Kylian Mbappe ni miongoni mwa vitu ambavyo ana uwezo wa kufuta hayo, sababu amembakiza magoli mawili na ana uwezo wa kufanya hivyo. Mechi zenyewe za kuandika magoli mengi ni mechi ambazo zinakuwa zina ushindani kama hii taifa la Norway ambalo ukijaribu kulitazama wachezaji mmoja mmoja ukiwatazama against Ufaransa unaona bado kabisa kwamba Ufaransa wana wachezaji wazuri. Hata ukitazama eneo la defenders la timu ya taifa ya Ufaransa, Julian Kounde moja ya beki bora sana kwenye kikosi cha FC Barcelona, mtu kama Hernandez bado ni wachezaji wazuri, lakini ukiangalia eneo la katikati Lacroix pamoja na Dayot Upamecano wamekuwa wametengeneza combination bora sana. Lakini ukisema eneo la defenders lina ubora mkubwa kuanzia namba 6 na namba 8 kwenye timu ya taifa ya Ufaransa, huko ndiko shida inaanzia. Kuna vijana wenye sharp, wana kasi na wana wastani bora sana kwenye timu zao. Yuko mtu kama Kone, Aurelien Tchouameni, mchezaji wa Real Madrid. Hawa ndio unazungumzia double pivot ya taifa la Ufaransa, mabingwa wa kombe la dunia wa mwaka 1998. Baada ya kufika mwaka 2002 wakashindwa kupata taji, wakabahatika pia kuingia mwaka 2006. Nakumbuka fainali ya kombe la dunia against Italy, kilichotokea tunajua. Zinedine Zidane, kocha na mchezaji wa zamani wa Ufaransa, nini ambacho kilitokea, huenda wangebeba, lakini baadaye walishindwa kubeba, wakaja kubeba pale Urusi Russia mwaka 2018. Tunakumbuka sana kwenye fainali kati ya Ufaransa against Croatia, miongoni mwa mechi ambayo ilimpambanisha sana. Tunamzungumza mtu mmoja Kylian Mbappe pamoja na Luka Modric. Ufaransa ni taifa lenye ushindi. Unapozungumzia Ufaransa ama French, ni taifa ambalo liko katika mazingira ya kushinda. Hawakuishia mwaka 2018, mwaka 2022 pale nchini Katari, Ufaransa against Argentina, unazungumzia France against Argentina, Messi ndio anakwenda kuchukua taji hilo, mechi ambayo ilikuwa yapiga ni kupige. Maana yake pia hata msimu huu ukiwatazama Ufaransa unawaona kabisa kwamba wanalitafuta taji hilo. Na kwenye mechi ya leo ambako kwenye kambi kulikuwa kuna sintofahamu kidogo baada ya mama mzazi wa mwalimu Didier Deschamps, unakumbuka alifiwa na mama yake na amesafiri kwenda Ufaransa, limebaki technical bench kuhakikisha timu inakwenda vizuri, ambao maelekezo aliyoyaacha Didier Deschamps ni yale yale kwamba wachezaji wanne wa mbele wanatakiwa kuanza wale wale, Ousmane Dembele pembeni, Desire Doue lazima aanze, alafu namba 10 ambaye anatengeneza nafasi ni Michael Olise, na namba 9 hataki kuchaguliwa mchezaji mwingine wa mbele nje na bwana mkubwa Kylian Mbappe. Hiki ndicho kikosi cha Ufaransa mara kadhaa ambacho kimekuwa kinaanza. Sasa unakwenda kucheza na timu ya Norway, taifa ambalo linapakana kabisa kwenye vile visiwa vya Uingereza, kwa maana United Kingdom, ndio mataifa ya mwisho mwisho kwenye bara la Ulaya ambayo yanatengeneza component za nchi za barani Ulaya. Ukitazama ubora Ufaransa kwenye ranking ya FIFA, lakini uzoefu wa mashindano, unaona kabisa kwamba hapa Ufaransa wanatengeneza jambo fulani la kwenda kushinda.
Okay.
Mfumo ambao Ufaransa wanautumia umekuwa unawapa matokeo ni mfumo wa 4-2-3-1, kwa maana kumwacha Kylian Mbappe peke yake, wachezaji watatu wanamsaidia. Nimemtaja Desire Doue, namzungumzia Ousmane Dembele pamoja na Michael Olise. Huu ndio inakuwa ni front line ya wachezaji watatu ambao Ufaransa wanatumia, lakini